Kiufunza ama kiu ya kujifunza ni utafiti unaotumia jaribio la kisayansi likilenga kuinua viwango vya wanafunzi kujifunza kwa kuwapatia walimu wao motisha kulingana na namna wanavyomudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Walengwa katika utafiti huu unaoratibiwa na taasisi ya Twaweza ni wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tatu.
Tunaamini kwamba mwanafunzi atakayetoka vizuri katika madarasa hayo matatu itakuwa rahisi kwake kujifunza akiwa darasa 4 na kuendelea. So unafika la 4 mwalimu anaanza tena kufundisha mtoto kuandika, anaanza kufundisha mtoto tena kusoma akiwa darasa 4, unamuongezea mwalimu mzigo. Kwa hiyo tunachokifanya tunataka tujitahidi kuongeza jitihada, walimu waongeze jitihada kwenye madarasa ya chini ili huko mbele iwe manufaa kwa walimu wengine.
Katika utekelezaji wa utafiti huu wa mwaka 2013 hadi 2020, mikoa hii imefikiwa na zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400 zimetolewa kwa walimu zaidi ya 5,000 baada ya wanafunzi wao zaidi ya 220,000 kufanya vizuri katika matokeo walipopimwa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, stadi ambazo humsaidia mtoto kujifunza maarifa mengine endapo atazimudu katika hatua za mwanzo.
Uendeshaji wa mpango huu ambao ni bado sehemu ya utafiti unatumia aina mbili ya shule. Kuna shule tunaziita matazamio control na shule tunaziita treatment ambazo ni majaribio. Kwa hiyo shule treatment za kiufunza ambazo ndio majaribio tunawapa motisha, wakati zile za matazamio hatuwapi motisha, ili tuweze kulinganisha mabadiliko ya kujifunza. Kwa hiyo kwa mfano mwaka 2020 kwenye stadi ya kusoma sentensi ya darasa la pili, wanafunzi wa shule za treatment ambazo ni majaribio walionekana wana ufaulu unaoelekea 60% kulinganisha na wanafunzi wa shule za control kwenye stadi hiyo hiyo mwaka huo huo ambao wenyewe ufaulu wao ulikuwa kati ya 35% mpaka 40%. Kwa hiyo hayo kwetu ni mafanikio kwa sababu tunaona tulikoweka motisha kuna ufaulu mkubwa kwa wanafunzi kulinganisha na shule nyingine.
Hatua hii ilifikiwa baada ya wanafunzi kupewa majaribio ili kujua ni kwa kiasi gani wamepata maarifa ama stadi zilizofundishwa kufuatana na malengo ya ufundishaji. Na katika utafiti huu, majaribio yote yalilenga kupima uwezo halisi wa mwanafunzi mmoja mmoja badala ya kuwa na jaribio la jumla.
Huu mtihani ufunike usiufunue.
Kipindi tunaenda kuwapima wanafunzi, hatuendi na mtihani mmoja. Tunakuwa na seti 10 za mitihani ambayo inalingana viwango vya ugumu. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote tunayemtahini akiingia eneo la kutahiniwa, mtahini mwenyewe hajui mwanafunzi atatahiniwa kwenye mtihani gani kati ya ile 10 tulionayo.
Mkoa ni Tanga, alafu shule tunaitafuta hapa, shule ya msingi Bagamoyo.
Tunapima uelewa na ujifunzaji. Kwa hiyo swali linalopima kujumlisha sio lazima 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 3 kujumlisha 4, bado unapima kitu kile kile. Hauhitaji kuwa na bunduki na maaskari au kuwa na wasimamizi 4 5 kwenye chumba, kwa sababu mwanafunzi anayejaribu kuibia kinachofuata atapoteza.
Mwalimu Norbert Bilago wa shule ya msingi Kidabu wilayani Maswa mkoani Simiyu ni miongoni mwa walimu waliopata motisha kupitia utafiti huu baada ya wanafunzi wake kuonyesha uwezo mkubwa wa kujifunza kupitia majaribio. Mtindo wa kuwapa wanafunzi wake seti tofauti za mitihani ili kupima uwezo halisi wa kila mmoja ni ubunifu aliopata kwenye utafiti wa kiu ya kujifunza.
Kila mwanafunzi anakuwa na mtihani wake, lakini stadi inayopimwa inakuwa sawa na mwanafunzi wa pembeni yake.
Mimi ni mwalimu. Nakumbuka nilikuwa nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiyo ni njia mojawapo ambayo tunatumia kwenye kutunga maswali. Yaani wanafunzi wamekaa jirani lakini wana mitihani ambayo haifanani kabisa, lakini inapima stadi zinazofanana. Yaani mwisho wa siku kila mwanafunzi atajibu kadiri ya uwezo wake, na wewe kama mwalimu utaweza kujua uwasaidiaje wale ambao kweli wana uwezo mdogo, kwa sababu mwisho wa siku unajua mara nyingi watu wanatumia haya matokeo ya majaribio na mitihani katika kuwasaidia wanafunzi. Kwa hiyo hii njia unayoisema ni njia nzuri ya kujua uwezo halisi wa wanafunzi na kuweza kutunga mbinu sahihi za kumsaidia kila mwanafunzi ili mwisho wa siku aweze kufanikiwa.
Ukiniuliza mimi, ndivyo tunavyopaswa kwenda, kwamba tusiseme kwamba watoto hawawezi, kwa sababu tunaweza kusema kwamba watoto hawawezi, kumbe ni mbinu ambazo sisi tunazitumia kuweza kupima uwezo wao wa kuweza. Kwa hiyo ukakuta kwamba ndio tunawafelisha watoto, lakini sio kwamba watoto hawana uwezo. Unapotumia seti tofauti tofauti, kwanza inamfanya mwanafunzi anakuwa yuko comfortable, kwamba Unajua wanafunzi wengine wanajua hili swali ulionipa lina mtego. Lakini unapompa uhuru wa kuchagua, yeye anachagua sehemu ambayo anajifeel yuko comfortable. Kwa hiyo ana relax. Kwa hiyo anaweza kutoa kile kitu ambacho yeye anacho. Kwanza amechagua kwamba mimi nataka nifanye hii hapa. Ambao unajua kwamba akifanya hii hapa na huyu akafanya hii hapa na huyu akafanya hii hapa, wote wata arrive katika same conclusion ambayo ni nzuri. Lakini pia ni njia nzuri ya kuweza kupima watoto, kwa sababu inabidi tumpime mtoto mmoja mmoja tuweze kujua uwezo wake, na uwezo wa watoto unatofautiana. Tuweze kutumia seti moja kuwapima watoto wote. Utasema watoto wamefeli. Kumbe mwingine anaweza kuwa labda tatu hajaiona vizuri, lakini mbili akaiona vizuri. Kwa hiyo ukisema 2 jumlisha na 4 ikawa 6, jibu ni 6, na mwingine ukampa 3 jumlisha 3, jibu ni 6, lakini mwingine ambaye labda 3 kwake yeye naona kama inamsumbua, akaona kwamba amefanya nini? Amefeli. Kumbe 3 jumlisha 3 ni 6 na 2 jumlisha 4 ni 6. Nafikiri ana arrive kwenye same conclusion. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio njia bora ya kuweza kufanya. Na sasa hivi kwa mfano sisi Yokode tunachokifanya katika programu yetu ya Jifunze, tunakuwa na seti ya maswali tofauti tofauti katika kuwapima wanafunzi. Kuna mtoto mwingine unaweza ukafikiri kafaulu, kumbe alivyokaa na mwenzake amekalili. Umemwambia soma hiki akasikia kasoma hivi, kwa hiyo na yeye anasoma hivyo hivyo. Kumbe wewe unafikiri kama kaelewa, kumbe tu amenukuru kutoka kwa amesikia kwa mwenzake. Lakini ukimpa seti nyingine ambayo ni tofauti, unaweza kuwa na uhakika zaidi kwamba huyu anachokisema, anachokisoma ni kweli anafanya nini? Anakielewa.
Wataalamu wanaizungumza hiyo dhana kwamba upimaji unaweza kuwa kwenye mitihani ambayo ni tofauti, kwa maana maswali ni tofauti, lakini yenye kiwango kile kile, na ili watoto kila mtoto afanye kwa jitihada zake na asiwe na tamaa ya kuangalia kwa mwingine, kwa sababu akiangalia swali la pili atakuta huku ni swali lake la kwanza, au hata alipo kwa mwingine, kwa maana ya kwamba kama ni figures namba au na kadhalika. Sasa upimaji huo unafaa kwa mwalimu akiwa shuleni, akiwa na wanafunzi wake, anaweza kufanya hivyo. Lakini katika upimaji ambao unaweza kujumuisha shule za kitaifa zikawa ni nyingi, tunachofanya ni kuhakikisha kwamba kuna umbali wa kutosha kati ya mtoto mmoja na mwingine, na usimamizi ni mzuri, kuhakikisha kwamba kweli mtoto anafanya ule mtihani, pamoja na kwamba unafanana na mwingine, lakini anafanya kwa kujitegemea. Kwa hiyo ni sahihi pia na ni nzuri na inashauriwa mwalimu anapokuwa shuleni, wakati mwingine anawajua watoto mmoja mmoja, anaweza hata kujua kwamba huyu nikimpa maswali 50 yenye maumbo hakuna atakachosaidiwa. Kwa hiyo anamtengenezea maswali yake ambayo kwa kumaliza yale maswali vizuri na akayajibu vizuri atakuwa amemsaidia huyu mtoto kuliko watoto wote angewapa mtihani mmoja. Kwa hiyo inafanyika katika ngazi ya darasa na ni kwa mwalimu ambaye tayari anawajua wanafunzi wake mmoja mmoja. Katika upimaji huu ambao uko kwenye ngazi ya kitaifa na ambao wapimaji anakuwa haujui level ya watoto, sisi ndo tunawapima katika mtihani ambao ni wa namna moja watoto wote. Na ndio maana katika majaribio ya aina hii ana uwezo wa kukaa nyumbani akatunga mtihani maalum kwa ajili ya mtoto fulani, kwa sababu analenga mtoto huyu ampime kwenye nini kwa kadiri anavyomfundisha. Kwa hiyo ule unamsaidia sana na ni muhimu sana kwa mwalimu wa somo ili na tunashauri mwalimu asiwape maswali wote watoto wote au sawasawa na kuwaadhibu watoto wote. Kila mtoto ana adhabu yake, kila mtoto ana mtihani wake. Kwa hiyo katika ngazi ya shule ni kitu muhimu sana na kinasaidia sana. Baadaye anapotoa matokeo, hata yule ambaye mtoto kama angetoa mtihani wa aina ile ile, pengine angepata 4, pengine angepata 20 kati ya 50 au 100, lakini anapoona katika ule mtihani aliyompima huyu mtoto ameweza kupata 50 50, yule ambaye ana uwezo mkubwa naye alipewa maswali ya aina yake na akapata 50 50, alama zinaposomwa kuna namna huyu mtoto mwingine anajiona wow, kumbe hata mimi nimeanza kumudu. Anaongeza juhudi na hatimaye katika muda ambao si mrefu, na walimu wanafanya sana hii mbinu kwa madarasa ya mitihani, darasa la 7, unakuta mwishoni, wanapoelekea mwishoni, watoto wote wanakuwa wanaweza kila kitu.
Ni jaribio lililopata ithibati ya Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa darasa la tatu, miongoni mwa stadi zinazopimwa ni pamoja na imla na kubadili maneno ama sentensi kutoka umoja kwenda wingi, na pia uwezo wa mwanafunzi kutofautisha sauti.
Tumepanda michungwa katika shamba la shule.
Kwa mfano z na z au sa na sa au ra na la, lakini tunatumia mbinu za kuchagua. Bali na hapo pia tunampa mwanafunzi kahadithi kafupi, alafu baadaye hapo chini tunakuwa na maswali ya ufahamu yanayohusiana na ile hadithi. Tunapima mwanafunzi uwezo wake wa kusoma kwanza, alafu pili tunampima uwezo wake wa kufahamu kile alichokisoma.
Omari amenunua pikipiki mpya. Anaitumia kubeba abiria na vitu mbalimbali.
Hakuna magari yanayotumika kusafirisha mitihani kwa ajili ya kusahihishwa, bali ni teknolojia, ambapo mitihani hupakiwa katika mfumo maalum wa kidigitali, husahihishwa na kuchakata matokeo na hatimaye kumpa mwalimu motisha kulingana na ufaulu wa mwanafunzi wake. Darasa la kwanza na la pili hufanya jaribio la ana kwa ana. Watahiniwa hupatikana kwa njia ya nasibu. Kwa kutumia daftari la mahudhurio, majina ya wanafunzi hupewa namba maalum na kisha namba hizo huingizwa katika application kwenye kishikwambi ama simu ya mkononi. Taarifa za mwanafunzi zitakapoingizwa katika application, application hiyo hupendekeza ni seti gani ya mtihani atakayopewa mwanafunzi husika. Hapa ni shule ya msingi ya Bagamoyo wilayani Muheza mkoani Tanga. Mwanafunzi anaendelea na mtihani wa ana kwa ana
Mtihani unaanza. Muda wa kuanza jaribio la kusoma na select time. Saa 5 dakika 14. Next. Kwa nafungua kitabu seti namba 2, nampa mtoto asome.
na mtahini anasahihisha papo kwa papo, huku taarifa zote zikiingia moja kwa moja katika mfumo.
Na mimi naweza nikalogin nikaziona kama system administrator, na naona mwanafunzi jina lake ni wa darasa la ngapi, na naweza nikaangalia kati ya zile seti 10 za mtihani wetu ni seti ipi amepimwa, na naanza kuona amesahihishwa. Kama hapa naona jaribio la kusoma, swali la kwanza alitakiwa kusoma neno jino na amelisoma vizuri, amelipatia. Swali la pili alitakiwa kusoma neno kata, swali la tatu bakuli, na yote ameyapatia.
Kuna kazi ya ziada anayoifanya mwalimu katika ngazi hii ya elimu, na hii ndio sababu walimu wa madarasa ya kwanza, la pili na la tatu wamehusishwa katika utafiti huu wa malipo ya mwalimu kwa matokeo.
Haya madarasa ya awali, la kwanza, la pili na la tatu, mara nyingi walimu hawapendi kufundisha kule, watoto ni wengi na ni kazi nzito kidogo, lakini hapo ndipo msingi wa uelewa wa binadamu unajengwa hapo. Ukiumba hapo, utakuta kwamba jengo unalolijenga juu ya msingi dhaifu na lenyewe litakuwa dhaifu. Kwa hiyo tumejikita katika kuonyesha kwamba ukiwamotisha walimu wanaofundisha stadi za msingi watajituma, na hao watoto wa madarasa ya kwanza, pili na tatu watapata hizo stadi za msingi.
Ndicho anachokifanya mwalimu Bukuru Mbilizi wa shule ya msingi ya Songa Mbele wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Licha ya mazingira magumu ya kiutendaji, lakini dhana ya motisha imemfanya kujituma na kuwafanya wanafunzi wake kuwa na kiu ya kujifunza.
Songa Mbele ina mazingira magumu kwa sababu huduma za kijamii zilizo nyingi hazipatikani kwa wepesi. Mawasiliano ni shida, lakini huduma za maji vile vile ni shida. Ukiangalia nyumba za kuishi za walimu, hatuna nyumba hata moja, na tuna walimu 11. Kwa hiyo walimu wanaishia kwenda kuhangaika kutafuta majumba mitaani ya kuishi. Lakini vile vile mawasiliano na ofisi za halmashauri ni shida sana, kwa sababu ni mbali zaidi. Wakati mwingine na kulazimu unapotoka hapa kwenda halmashauri kuonana na afisa elimu unatumia kama 40,000 au 50,000 kwenda na kurudi,
Uhaba wa madarasa ni moja ya changamoto kubwa katika shule hii, maana kuwagawa wanafunzi 1400 wa shule nzima katika madarasa 6 ni sawa na kuwa na wanafunzi 233 kwa kila darasa, sawa na mikondo mitano ya wanafunzi 45 kwa kila darasa.
kitu ambacho kisheria, kitaratibu za ufundishaji hakishauriwi. Yaani mwalimu anatakiwa afundishe watoto 40 ndio wanaofundishika, lakini kulingana na mazingira yalivyo ya shida, tunalazimika kufundisha watoto zaidi ya 100 katika chumba kimoja na wanafundishwa na mwalimu mmoja.
Utagundua kwamba shule hii inahitaji vyumba 30 vya madarasa kwa ajili ya kutosheleza idadi ya wanafunzi waliopo. Lakini shule hii kwa muda mrefu imekuwa na vyumba 6 tu vya madarasa. Lakini pia shule hii ina walimu, ilikuwa na walimu 9, lakini kwa bahati nzuri mwaka huu serikali imetuongezea walimu 2. Hata hivi bado haitoshi kwa idadi ya wanafunzi. Ilipaswa tungekuwa walimu 30.
Lakini hili halikuwa kikwazo. 90% ya wanafunzi wa Mwalimu Bukuru Mbilizi walionyesha uwezo mkubwa wa kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu na kuipa sifa shule hii kati ya shule 18 zilizoshiriki katika utafiti huo mkoani Kigoma mwaka 2019 na kupata shilingi milioni 9 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule.
Shule nyingi zilikuwa zinatamani zipate, lakini sisi tulijitahidi tukapata. Kwa hiyo tunashukuru, imeongeza ari kwa walimu kuendelea kujituma kufundisha. Baada ya mashauriano, ilionekana ni vema tuanzishe chumba kipya cha darasa, kwa sababu chumba cha darasa kinagharimu shilingi milioni 20, lakini serikali ilituingizia milioni 12,502,000. Kwa hivi kiasi kinachopelea tulichukua hiyo bakshishi ya shule ili tuweze kukamilisha hizo milioni 20 na kuweza kukamilisha ujenzi wa chumba hicho cha darasa, na hata hivi tuliongeza na ofisi ya mwalimu mkuu.
Mazingira magumu ya kufanya kazi yanakatisha tamaa mfanyakazi. Lakini mazingira yakiwa magumu na kukawepo na factors zingine ambazo tunaziita ni chanya, zinaweza zikamsaidia mfanyakazi kuweza kutokuchukulia yale mazingira yake kama ndio kikwazo cha kuweza kufanya kazi. Kwa mwalimu wa Songa Mbele huko Uvinza, mazingira anayofanya kazi ni mazingira magumu, na ni mazingira magumu katika shule nyingi katika kwa upande wetu hapa wa Tanzania. Wanafunzi ni wengi madarasani, vifaa havitoshi, madarasa hayatoshi, zana za kufundishia ni haba. Lakini mwalimu anapojua kwamba pamoja na mazingira yote haya magumu, jamii inatambua kwamba anafanya kazi katika mazingira magumu na inamtia moyo, na yeye pia inakuwa ni fakta mojawapo inaweza kumfanya ajiongeze yeye katika kufanya kazi na kuweza kuonyesha matokeo ambayo ni chanya zaidi. Nikichukulia kwa mfano, mwalimu ambaye anatambuliwa, akijua tu kwamba anatambuliwa, hata kama ni wewe ukiwa unafanya kitu katika mazingira magumu, lakini watu wakatambua kwamba unafanya katika mazingira magumu na unajibidisha katika hayo mazingira magumu, inakuwa ni fakta nyingine ya kwako wewe kuweza kuonyesha kwamba bado I can give the best yangu mimi ambayo iko ndani yangu, regardless mazingira ambayo yananizunguka. Na kwa walimu, hasa kwa walimu wa Tanzania, wanahitaji motisha, wanahitaji kutambuliwa. Kutambuliwa tu kwa kazi ambayo wanaifanya itawasaidia vile vile kuto kuyachukulia mazingira wanayofanya kazi kama ni kikwazo, bali itawasaidia wao kuweza kufikiria zaidi ni namna gani naweza nikatoa maarifa zaidi katika haya mazingira magumu ambayo yapo, lakini bado na wanafunzi wakaweza kufanya vizuri zaidi.
Ukiwapa walimu motisha baada ya matokeo, huwapi kabla, baada ya matokeo, ikishapima watoto hao ukakuta kwamba wamefikisha viwango fulani, watajituma kuyafikia hayo malengo. Unawapa ahadi wakati mnaanza mwaka wa shule, utawaambia baada ya miezi 6, 9, 10 tutakuja tutapima watoto, mkipata viwango, mkifikia vile viwango tutawalipa motisha, na wao wanajituma wakiwa na imani kwamba kweli juhudi zao zitaonekana kwa watoto kujifunza, alafu watapata hiyo motisha. Kwa tumeonyesha kwamba hilo jambo linawezekana. Wapo waliosema kwamba hii ni hongo, lakini nadhani inabidi tutofautishe. Unamhonga mtu upate kitu ambacho sio haki yako kwa kweli, au kwa kupindisha utaratibu ili upate manufaa ambayo yako nje ya mfumo au nje ya utaratibu. Sio hongo, hii ni motisha. Walimu wanalipwa mshahara tayari, lakini wana changamoto nyingi tu lukuki, na siwezi kuwa walimu, changamoto nyingi sana kuhakikisha kwamba watoto wanaofundisha wanajifunza. Hasa nisisitize hili jambo, madarasa ya awali, la kwanza, la pili na la tatu, wengi wanajikita kwenye la 4, la 5, la 6, la 7, kwa sababu jamii inasema wakifaulu hawa kuna zawadi, wanapata vyeti, lakini hivi wanaojenga msingi wala hawatambuliki. Kwa hiyo sisi tumeenda hapo kwa sababu msingi ni muhimu, inabidi tuwape motisha na wao wajenge misingi imara. Kwa hiyo motisha ni kuwasaidia wajenge misingi imara ya watoto kujifunza. Sio hongo, ni motisha. Ni aina fulani ya kusema mkifanya kazi, mkijituma ziada, mkiwa wabunifu, kuna chochote kile ambacho mtakipata kwa sababu watoto wenu na wao wamenufaika. Hamtanufaika nyinyi peke yenu, lakini watoto wenu, wanafunzi wenu watakuwa wamenufaika, na taifa na jamii kwa ujumla inapata manufaa.
Kwa kawaida mwanadamu yeyote ameumbiwa kupenda sifa. Kwa hiyo hii haitoki tu kwa mwanadamu, hata katika mambo ya ibada wanasema Mwenyezi Mungu, mkiimba na kusifu Mungu anashuka, kwa sababu kama Mungu anapenda sifa, mwanadamu ni nani? Kwa definitely kuanzia kwa mtoto, kuanzia kwa mwalimu, Kila mtu angependa kutambuliwa kwa kile kizuri alichofanya na ataongeza juhudi sana kwenye kile anachofanya. Sasa tukija, hiyo ni mfano wa jumla na haijalishi, kwa mfano tukizungumzia shule kama ya Songa Mbele. Lakini hii pia ili ufikie level hiyo ni kwamba mtu mmoja mmoja, wewe binafsi unatakiwa kuongeza juhudi na kufanya kitu chenye tija bila kwanza kufikiria kama utasifiwa. Sifa huwa ni kitu cha ziada, na mara nyingi yeyote anayefanya vizuri anakuja kupata thawabu kwa maana ya kupewa motisha ama ya asante kwa jamii ama ya kupewa fedha au wakati mwingine kutambuliwa na taasisi kubwa sana ambazo zinafanya. Nitarejea kwa walimu, lakini unaweza kuangalia wako wengine wanafanya kazi za kijamii kwenye social media, wameshaitwa mpaka na vyombo vikubwa vya habari, wengine wameitwa na Azam TV, wengine wameitwa na BBC, lakini sidhani kama lengo la kwanza la kufanya ni ili aitwe na hivyo vyombo. Lengo la kwanza kufanya ni kwamba mtu anakuwa na passion. Kwa hiyo vile vile walimu, tukiangalia yule mwalimu wa Songa Mbele, unaweza ukaona jitihada yake ilikuwa ni kulenga watoto waweze kufanya kitu, na hiyo ndio ilikuwa pride yake. Lakini kwa kufanya vile amewasaidia wale watoto, na miongoni mwao watakuja kuwa marais na mawaziri, miongoni mwao watakuja kuwa viongozi wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Lakini ni passion ambayo ilitokana na huyu mwalimu mmoja ambaye alijitolea, lakini baadaye mashirika makubwa kama Twaweza wametambua mchango wake. Kwa hiyo motisha, mimi sidhani kama yule mwalimu kwa sasa uwezo wake umebaki pale pale. Kuna kitu ameongeza, kuna ubunifu mwingine ameongeza, ni kwa sababu jamii imetambua mchango wake. Kwa hiyo motisha ni jambo la muhimu sana. Sasa hii tumezungumzia kwa shule ambayo iko katika mazingira magumu ya namna ile na bado kuna mtu anajitolea kufanya kitu cha ziada. Sasa hii haitofautishi iwe mtu anafanya kwenye mazingira mazuri sana, iwe anafanya kwenye mazingira mabaya, lakini mtu afanye juhudi katika mazingira yale yale, kuna namna ambavyo atajitofautisha na wengine, kuna namna ambavyo jamii itamkubali kwenye eneo lile na atakuwa appreciated. Kwa hiyo watu waongeze juhudi, wafanye juhudi, lakini wale wenye nafasi ya kutoa motisha wafanye hivyo, inasaidia sana kujenga misingi yetu hasa katika sekta ya elimu.
Wakati shule ya Songa Mbele wakijenga darasa, shule ya msingi Kibirizi pia mkoani Kigoma wao wamenufaika kwa kupata vifaa saidizi katika kujifunza na kufundisha. Madawati ilikuwa miongoni mwa vipaumbele, kwani kati ya wanafunzi 1853 katika shule hii ni wanafunzi 720 tu wanaokaa katika madawati, huku wengine 1133 wamekuwa wakikaa chini, mahitaji yakiwa ni madawati 377.
Kwa upungufu wa madawati tuliangalia tukasema hapana, lazima tutengeneze madawati. Kwa kila darasa tutaweka madawati 20 20. Itakuwa imetusaidia kupunguza wimbi la watoto wengi kukosa sehemu ya kukaa. Tuna desktop computer. Tumeweza kununua photocopy machine ambayo ni kubwa, kila kitu kimekamilika. Kilichobaki ni installation tu.
Shule ya msingi Ndaoya mkoani Tanga nao pia wamenufaika na vifaa hivi vya kisasa.
Tupate photocopy machine ambayo itatusaidia hasa kwenye masuala ya mitihani, majaribio mbalimbali ambayo wakati mwingine yanatuingiza gharama nyingi sana. Lakini kwenye upande wa ofisi, kazi nyingi ambazo tunazifanya sisi kama walimu wakuu, mfano masuala ya uandikishaji wa wanafunzi, kuhamisha wanafunzi na taarifa mbalimbali za kishule, sasa hivi tunatumia sana masuala ya digitali. Kwa hiyo tukipata laptop itatusaidia kwenye kazi mbalimbali za kiofisi. Mimi kama mwalimu mkuu inanisaidia kwenye kazi za kiutawala, lakini vile vile walimu mmoja mmoja mmoja, kama kuna kazi fulani, mfano hata matokeo sasa hivi tukishaandaa matokeo sisi tunaingia tu kwenye laptop pale, tunamaliza tuna print, tunaweka, inakuwa kazi rahisi.
Haya ni matokeo ya ushindi katika jaribio la malipo ya mwalimu kwa matokeo, ambapo mwaka 2019 wanafunzi wa shule 27 mkoani Tanga walipimwa kwenye stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa darasa la kwanza hadi la tatu, na shule hii ya Ndaoya ikafanya vizuri na kupata motisha ya shilingi milioni 9 pia.
Kwa sababu tumeshanunua photocopy machine, tukaona tuimarishe mlango wa ofisi pale kwa ajili ya usalama zaidi. Lakini kwenye ofisi ya mwalimu mkuu pale tumefanya wiring, tukaweka na feni pale, basi mambo mazuri. Tumefanikiwa kuweka pia floor madarasa mawili. Kwa hiyo ilikuwa darasani ukiingia ni mavumbi, watoto wamechafuka.
Hii ndio nguvu ya motisha, licha ya wahusika pia kuwa na msukumo wa ndani wa kuipenda kazi.